Chap chap, hii inaitwa chap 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 chap. Tunaangalia vitu ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naitwa Boss Elvis na kama kawaida tukutane katika makala hii muhimu sana. Tunapiga story mbili tatu. Nilikuwa naongea na my brother ambaye anafanya kazi na Wazalendo. Anafanya kazi na Wazalendo, nilikuwa naongea naye kwenye simu lakini connection kidogo ilisuasua. Alikuwa anatakiwa kushiriki moja kwa moja kwenye kipindi hivi kwamba atoe majibu yake mwenyewe ya maswali ambayo nilikuwa nataka nimuulize. Alikuwa na majibu mengi sana ambayo alikuwa anataka kuyajibu, lakini basi ndio hivyo connection, kwa sababu yeye yupo kule mapwenzero kule, anapita kule ile mavijiji vyote vya pale walikuwa wanaenda wanatembea tembea kule, wanapiga doria, anakuambia wanapiga doria. So connection hiyo maeneo kadri jinsi wanavyozidi kutembea tembea, sometimes wanapatikana, sometimes hawapatikani. Kwa hiyo ndo vile nimemkosa, lakini story ambazo alinipiga, kwa maana nilimvumilia kidogo hivi kama nikusanye kusanye taarifa nyingi. Akasema bana, mimi sijui kile ambacho tunaposikia kwenye mitandao anasema kwamba eti point zero ipo mikononi mwa M23. How? How? Kwa maana hapa ndo njia ambayo mara nyingi tunakuwa tunapita kwa ajili ya kuendelea kufanya doria katika maeneo yetu, na sote tupo hapa, hakuna chochote kile ambacho eti kuna mtu ambaye yuko hapa. Haya maeneo tunaendelea kuyadhibiti. So nashangaa tunaposikia eti watu wanasema eti bana point zero, point zero, sijui eti wao wameikamata. Unajua mimi kitu kimoja ambacho pia nimekiona sana kwenye hii vita, sorry, leo kidogo nakunywa maji mazuri sana kidogo hapa ya baridi, inani keep kidogo niendelee kuwa na kidogo na kamudi fulani ka kuongea. Kitu ambacho nimekiona sana kwenye hii vita ni kwamba watu wanaambiwa taarifa ambazo ni za uongo asilimia 100 tu. Yaani M23 wamejitahidi iwezekanavyo kuendelea kudanganya danganya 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 kila siku. Na kitu kingine ni kwamba kuna kipindi unaweza kusikia jina jinsi wanavyoiweka kwenye mitandao mpaka ukajiuliza hivi hii jina ni wapi? Rom, nani point zero. Point zero utapasikia ni wapi? Kumbe ni yani nimeangalia hata kwenye GPS hapa, nimeangalia kwenye map hivi kwamba niambie nani, point zero ni wapi bana. Ni masanganjia tu, yani ni manjia zimekutana pale, wanaenda tena. Kuna tumanyumba kama tuwili tutatu ambao tumejengwa tu pale. Hakuna eti bana kuna vitu eti ambavyo ni vikubwa sana, ni kijiji fulani tu kako pale point zero. Wanaipaita pale point zero kwa sababu pale ndio yani manjia zimekutana. Yani ni kama vile mkikutana pale sasa ndio sasa mkiachana mnaanza safari sasa, yani zero mnaanza sasa from 1 1 2 3, yani kuendelea. Ndio maana ya kupaita pale. Lakini utasikia neno point zero point zero point zero, amlaka point zero ni nini jamani? Lakini ndio hivyo, hizi propaganda zinazidi kuendelea. Nikamuuliza pia kuhusiana na hali ya Minembwe. Hali ya Minembwe vipi? Akasema hali ya Minembwe, kinachofanya kwamba mpaka saizi tushinde ku attack deep down mle ni kwa sababu bado tunawapatia nafasi wananchi watoke. Tumeshawapatia matangazo, tunatangaza kwamba watoke kwa hiari, na at same time tunavyowaambia watoke. Na jambo lingine pia ambalo tumeliona ni kwamba M23 imeagiza vijana wengi sana pale. Kwa hiyo kama imeagiza vijana wengi pale ni kwamba wapo ready kwa ajili ya kupambana. Sasa ndio hivyo, tunaendelea kuwapatia muda kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kuokoa wananchi. Hiyo ndio story ya Minembwe. Kwa hiyo bado nikaendelea kumuuliza sana kwamba sasa vipi kuhusiana na wanajeshi? Ninyi ni wazalendo tu ndio mnataka kupambana pale? Akaniambia hapana mzee. Yaani hapa bana kuna magrupe mengi tofauti, lakini kubwa zaidi kundi ambalo linaongoza ni kundi la Wahibu. Hibu. Hibu ndio kundi ambalo linaongoza. Kundi la Hibu ni moto wa kuotea mbali, si moto wa kuotea karibu. Nani yani unatakiwa uikae mbali unapoanza kuota moto wa Hibu. Na nakwambia hao vijana, ambaye ni mzee kwenye wale vijana ni miaka 27 ndo mzee. Lakini ni vijana ambao wako miaka 22, 23, 28, 25, 26 na mzee ndo 27. Vijana wanapiga kazi, hawajali jasho. Unajua kupiga kazi bila kujali jasho. Wapo pale kwa ajili ya kazi. Kauliza hao Hibu vipi? Akaniambia bana hao Hibu hapana, usicheze. Hao Hibu wametoka kupata mafunzo yao Israeli. Israeli ndio wametoka kupata mafunzo. Akasema what? Israeli? Akaniambia yes. Israeli ndio wametoka kupata mafunzo. Kwa hiyo hao vijana wako si habari ya kuogota. Sio habari ya kuogota. Na nikamuuliza Toka mashambulizi yameanza, umekuwa ukionaje mambo jinsi yanavyoendelea? Akaniambia bana, yani toka mashambulizi yameanza nimekuwa naona jinsi gani vijana wanavyofanya kazi, wanafanya kazi kwa nguvu zaidi, na hii inazidi kuonesha kweli kwamba M23 hakuna kitu ambacho watakachokiambulia hapa, kwa sababu nguvu iliyopo sio ya kitoto. Nguvu iliyopo sio ya kitoto. Ukiachana na Ibu, kuna wa mercenary ambao tunafanya nao kazi huku, na sisi pia wazalendo tupo hapa, na jeshi la Warundi liko hapa, na majeshi kutoka Tanzania pia yako hapa. So yani tupo katika vikundi tofauti tofauti, na tunahakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi moja tu, kufukuza adui. Haya. So hili ndio kwa kifupi kuhusiana na Minembwe. Mimi sitaki sana kugusa tena sana huko kwa sababu nimeshajua bana huko vita imeshagaisha. Kwa hiyo hata nikiendelea kugusagusa sana huko it's just wasting of time. Ila habari ambayo ipo ambayo nimekuletea siku ya leo ni hii ambayo nataka kukusomea hapa. Tena hii habari sitaki hata kuigusagusa sana, maana yake ni habari ambayo inawezekana ushakutana nayo. Aha. Habari ambayo umeshakutana nayo inazungumzia habari gani? Inazungumzia kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeongeza mgodi wa coltan wa Rubaya unaodhibitiwa na waasi wa AFC M23 kwenye orodha fupi ya rasilimali muhimu sana inayopendekeza kuipatia Marekani katika ushirikiano unaotegemea madini ya thamani, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters lilinukuu nyaraka za serikali ilizoziona. Mgodi wa Rubaya uliopo katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini ni miongoni mwa maeneo yenye akiba kubwa zaidi ya tantalum duniani, madini yanayotumika kutengeneza vifaa vya teknolojia ya kielektroniki. Reuters iliripoti kuwa kiongozi mmoja mwandamizi wa DRC na mwanadiplomasia wa Marekani walithibitisha kuongezwa kwa mgodi wa Rubaya katika orodha hiyo fupi ambayo iliwasilishwa kwenye mkutano wa Marekani wa DRC uliofanyika Washington DC tarehe 5 ya mwezi huu wa Februari, katika kusukuma mbele makubaliano kuhusu madini muhimu yanayohitajika sana kwa sasa yaliyotiwa saini mwezi Disemba mwaka jana. Maafisa hao wawili walizungumza na Reuters lakini hawakutaka majina yao yatangazwe kutokana na unyeti wa swala hili. Kiongozi wa M23 na naibu mratibu wa muungano wa AFC alisema serikali ya DRC inajidanganya kuwa ina silaha yenye nguvu ya madini muhimu ikilenga kuyatumia kama kitisho kwa nchi zenye nguvu. Katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa kijamii X, Bertrand Bisimwa alisema kuuza hadharani kitu ambacho huna ni kukidhibiti. Okay, I'm sorry, ngoja nirudie hapa. Kuuza hadharani kitu ambacho huna na kukidhibiti ni jaribio la kukata tamaa, la kujiokoa au kurokoka. Hali hii inaweka Rubaya linalodhibitiwa na waasi hawa ambao mara nyingi hutumiwa kusaidiwa na Rwanda, huku Rwanda ikisema tu kuwa imechukua hatua za kujilinda, lakini mkakati wa Kinshasa wa kuvutia uwekezaji wa Washington mashariki mwa DRC, eneo lenye utajiri wa madini lakini limekumbwa na vita kwa miaka mingi. Hilo lingefanya Marekani kupata tantalum, madini yanayotolewa kwenye coltan ambayo yanahitajika sana kwa sasa na hutumika kwenye vifaa vya kisasa vya kielektroniki kama kompyuta, simu za mkononi na pia katika utengenezaji wa ndege. DRC inakadiria kuwa mgodi wa Rubaya unahitaji fedha kati ya dola milioni 50 Na dola milioni 150 urejee kufanya kazi kwa ufanisi na kuongeza uzalishaji wa kibiashara, kulingana na nyaraka hizo zilizonukuliwa na Reuters. Marekani inatafuta kufikia rasilimali asilimia mbalimbali wakati ikikabiliana na mshindani wa ushawishi wa China barani Afrika na pia kujenga akiba ya madini muhimu yanayohitajika katika teknolojia ya kisasa. Hapo nimemaliza. Hapo nimemaliza. Lakini let me just tell you this. Nilitaka kidogo niguseguse kwa sababu tuangalie jinsi gani ya kuja kuweka comment. Hivi mnaposikia neno kwamba serikali ya Kongo, serikali ya Felix Tshisekedi, rais rasmi. Saizi wewe unamuita rais rasmi. Rais rasmi. Rais rasmi wa Kongo ametoa Rubaya kwamba Marekani, chukueni eneo katika ile maeneo pia ambayo nimeshawapatieni, chukueni na hii eneo ambayo ipo hivi kwamba mkafanye kazi. Alafu Berta Bisimwa anakuja anasema kwamba eti huo ni dalili za kukata tamaa. Unaendaje kuwapatia watu kitu ambacho hauna? Hauna, yani maana yake kwamba wao ndio walitakiwa waje kukutana na Marekani waambie bana, sikiliza, tuna Rubaya, Rubaya ipo mikononi mwetu, kwa hiyo tufanye deal. Marekani, sisi ni M23 na sisi ndio wamiliki wa Rubaya saa hizi tunayo, kwa hiyo chukueni Rubaya tufanye kazi. Na Marekani anasema oh, mmeshakamata Rubaya Kongo, ninyi ni moto wa kuotea mbali eh? Ngoja basi tusainiane, tusainiane, tusainiane. Hii serikali ya Kongo ya kipumbavu kweli, imewachia Rubaya. Ah, ninyi kweli ni wanaume aise. Mkono hii hapa, kamata mkono, tushikane mkono. Pa! Okay, saini. Kaka. Mimi Marekani nimesaini na kundi la waasi kwamba wameshakamata Rubaya, kwa hiyo sina shida saa hizi jinsi wameshakamata Rubaya, natakiwa sasa nisainiane nao hivi kwamba mimi nikamate pale nijimilikishe. Marekani ni wajinga, Marekani ni vichaa. Kwa maana hata wewe unanisikiliza si unacheka eh? Au kama ucheki basi ngoja mimi nicheke. Unajua kwamba cheko hii ni ya kulazimisha, lakini ndio hivyo, habari hii tu inachekesha. Ni kweli kwamba inachekesha. Yaani adui ndo waasi waende wekae chini na Marekani wasainiane makaratasi. Au labda niulize hivi kwamba hao waasi saizi wameshakuwa na bendera yao au bado wanatumia ile bendera ya Kongo? Wanatumia bendera ya Kongo. Oh, okay. Kwa hiyo nchi ya Kongo ina nchi mbili eh? Najua hata hii swali haieleweki, lakini ni lazima tuulize tu. Nchi ya Kongo ina nchi mbili, kwamba kuna Kongo alafu kuna Kongo, hata haieleweki eh? Kwa hiyo nani rais wa Kongo? Ah, Corneille Nangaa. Koma, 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 koma. To, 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 reka, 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 reka. Unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe Elvis wewe? Piga makofi. Piga, jipige makofi. Jipige, jipige kofi pumbavu. Kwa hiyo rais wa Kongo ni nani? Rais wa Kongo ni Felix Tshisekedi. Na ili apatie Marekani Rubaya, amewapatia tu Marekani au amepeleka kwanza bungeni ikajadiliwa, ikajadiliwa, ikajadiliwa na mahakama pia ya Kongo ikajadili ikapitisha huu mswada, ndo akaenda akapeleka Marekani, au aliipeleka kwenye M23? Oh, majibu ni kwamba aliipeleka kwenye bunge la Kongo wakalijadili. Na nani rais wa Kongo? Rais wa Kongo ni Felix Tshisekedi. Okay, kwa hiyo endapo M23 ndo angetakiwa kuipeleka. Hayo yote nafikiria tu. Endapo M23 ndo angetakiwa kwenda kuonana na Marekani, maana yake wangeenda wapi? Wangeenda kwa Kagame. Kagame ni rais wa nani? Wa wapi? Wa Rwanda. Na Rubaya ipo wapi? Kongo. Okay, sasa kwa hiyo watendaje kwa Kagame kwa ajili ya kwenda kuchukua Rubaya waipeleke kwa Kagame, Kagame ndo apeleke Marekani? Okay. Na kati Rubaya sio Kongo, na sio, I mean, Rubaya sio Rwanda. Itawezekanaje? Haiwezekani.
Okay. Kati ya serikali ya Kongo na M23, nani ambao wamekata tamaa kwenye hili swala? Yaani na tathmini bado nafikiri tu kwamba okay, katika hili swala ambalo tumesoma, hili swala hapa la Rubaya, nani ambaye amekatishwa tamaa? Ni M23 ama ni serikali ya Kongo? Okay. Marekani sasa ni nani? Tunajadili sasa, tunagusa sasa Marekani. Marekani ni nani ambaye ameamua kukubali naye pia kuichukua Rubaya hali ya kwamba anajua ipo mikononi mwa waasi? Marekani ange M23 takupiga. Unajua M23 wewe Marekani? Tena nakuuliza Marekani, unajua M23 wewe? M23 ni moto wa kuotea mbali, watakupiga wale. Kimbia. Marekani, achana na M23. Usifikiri M23, usifikiri M23 ni kama Iran. Usifikiri M23 ni kama Venezuela, jinsi ulivyoenda kumchukua rais wa pale Maduro, kamchukua tu pale kaka. No, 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 usifikirie, usifikirie. M23 ni ndio nataka tuambie Marekani hivi, eh? Sasa jamani, nimeshawaambieni vita Kongo imeisha. Yaani msione kwamba kuna siku hata 2 3 4 5 nakuwa naikaa sitaki hata kutangaza. Nitangaze nini eh? Niwatangaze sijui Minembwe, nitangaze sijui 0 0 point point 0 point nini nini eh? Niwatangazie swala la kusema kwamba eti wamekamata saizi, wamekamata hata network ya Goma ambayo iko connected na Kongo, wamekamata, wamecancel, wamekata yote, wanaanza kutumia network ya Rwanda. Ndio niwatangazie eh? Niwatangazie. Unajua huu ni muda wa sisi kufurahi. Kwa hiyo kama ni muda wa sisi kufurahi, hatutaki tena kuanza kuongeongea tu mahabari tu ovyo ovyo, tule tu mahabari tu ovyo ovyo, hapana. Tena acheni kufuatilia tule tu mahabari tu ovyo ovyo tule. Sasa tunafuatilia zile habari kubwa kubwa, zile ambazo zina meaning, zina maana katika nchi yetu. Hatutaki tena kuendelea kuzungumzia zungumzia eti leo leo sijui nini, wako Makobola, wako sijui wapi, wako pale, wako pale, wako pale. Nasema tena hivi, nyoka ukimkata kichwa, kiwiliwili unaweza ukafungia kwenye saki ya miogo na ukaenda nayo nyumbani, ikageuka kamba. Kiwiliwili nageuka kamba. Sijui unanielewa au niongeze sauti? Nyoka ukimkata kichwa, kiwiliwili waga inageuka kamba. Unaweza ukakamata ukaifunga kwenye saki ya miogo ukaenda nayo nyumbani, ikakusaidia ukafikisha miogo yako vizuri kabisa. Kamba iliyotumika pale ni nyoka iliyokufa, iliyokatwa kichwa pa. Kwa hiyo kama ukijua hivyo, ndio kwa maana tunataka tuangalie kichwa imeshashikwa namna gani, kichwa imeshanyongwa namna gani, kama vile jinsi Kagame amekuwa akituambia kwamba eti saizi wanamshika kwenye shingo mpaka anahisi kama vile anashindwa kupumua. Hamkusikia? Hamkusikia hotuba yake ya mwisho alivyozungumza kwamba saizi watu wanafuata wanamlaumu mpaka kiasi kwamba anahisi kama vile yani kama vile watu wamemshika kwenye shingo, hali ya kwamba wanataka kumnyanga, wanataka kumnyonga. Kwani mlisikia mkusikia? Na ndicho ambacho nataka nizungumze tu ile kwamba sisi Wakongomani game imeshamalizika. Nilikuwa nafuatilia watu wangu wa Bukavu, walikuwa wanasema kwamba eti leo hii hata Felix Tshisekedi akijitangaza tena kwamba anataka gombea muhula mwingine, wapo tayari kumpigia kura. Nikasema hey, rika, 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 rika. Ninyi bado si mpo mikononi mwa M23, ninyi mnawezaje kumchagua Felix Tshisekedi? Wakasema kwa kile ambacho Felix Tshisekedi ametushatufikisha saizi, yule ndo rais wetu. Nikasema mbona hajawakomboeni Bukavu? Hawajawakomboa, mnaanzaje kumchagua yeye? Akasema hapana, we mtoto, Mbali. Wale wanaona karibu ndo hawataki kuona. Ona mbali. Yule kijana yule Felix Tshisekedi ni habari ya kuotea mbali. Moto wa kuotea mbali. Nikasema wow. Wow. Bukavu mnasema hivyo. Sasa sisi wengine ambao ndio hivyo tupo Makobola tusemeje? Nasema hivi, sisi ambao tupo Makobola tusemeje? Kama ninyi wa Bukavu mmeshasema vile. Mimi nakwambia kweli, tena sikufichi. Rais Felix Tshisekedi, kati ya kitu ambacho tutajivunia ni yeye kukaribisha Wamarekani. Siri ambayo ipo nyuma ya pazia ilikuwa hivi. Unajua kuna siku mlimuona nani hapa majuzi juzi Felix Tshisekedi alikuja hapa Marekani. Trump akaongea kauli moja kwamba wewe ni mwanaume wewe, najua kile unachopitia katika nchi yako. Mnakumbuka hiyo kauli alisema? Nasema hivi, mnakumbuka ile kauli alisema? Kama mnafuatilia hotuba kipindi kile ambacho nani Felix Tshisekedi alitambulishwa na nani na Rais Trump. Akasema wewe ni mwanaume wewe, najua kile unachopitia katika nchi yako. Sikiliza, geopolitics ina vitu vingi sana. Geopolitics ina vitu vingi sana. Kagame alikuwa ameenda kuikaa chini na China. Akawa amemwambia hivi kwamba please, naomba mumuofe Felix Tshisekedi ofa kubwa zaidi. Mimi nitakuwa na cover ile cost ambayo mtakuwa itakuwa ina cost ninyi. Lakini yani ninyi mumuofe Felix Tshisekedi ofa kubwa zaidi hivi kwamba aje kwenu. Chinese wale king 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 wakamfikia Felix Tshisekedi, wakamuofa ile ofa, bonge la ofa, mara mbili almost mara tatu yake ya ofa ambayo Marekani ilikuwa imempatia. Kwa maana ukifanya kazi na sisi tutakupatia kiasi. Njoo mzee, unaogopa nini? Unashindwa wapi? Felix Tshisekedi akamwambia bana, okay, nipatieni muda nifikirie. Jamaa akaenda kufikiria. Alipoenda kufikiria akawa amejiuliza kwamba okay, so hawa Chinese nikifanya nao kazi bado usalama wa nchi yangu bado utaendelea kuzorota vile vile. Na kama usalama wa nchi yangu utaendelea kuzorota vile vile, mwisho siku hii pesa itaonekana ni kazi bure. Kwa sababu kwanza Mchina na Marekani ni maadui. Na Marekani hatopenda Mchina kuja hapa. Kwa sababu hapa kuna mali ambayo, kuna madini ambayo Marekani anayahitaji. Na kama Marekani anayahitaji, huyu mjinga Mchina akija hapa atasheki nchi yangu kiasi kwamba vita bado itaendelea vile vile, kwa sababu Marekani atakasirika. Na kama ni vita basi itaongezeka mara 5 mara 6 ya jinsi ilivyokuwa. Maanake ataendelea kumsapoti Rwanda hivi kwamba nipige zaidi sasa. Okay. Kwa hiyo hapa huu ni ujinga, sitaki kwenda njia. Pale vile bado alikuwa hajajua kwamba aliye nyuma pazia ambaye iko naenda ambaye ameenda kusukuma hiyo dili ni Kagame. No, alikuwa bado hajajua. Lakini kichwa chenye hekima ambacho Wakongomani kila siku wanamuombea Mungu, wanasema bana please basi tupatie rais ambaye atatusaidia kutoka kwenye vita. Mungu wa mbinguni, nakwambia sio kazi bure. Mungu wa mbinguni akamuingilia Felix Tshisekedi. Sikiliza, some people wanasema kwamba eti oh, unajua nini, Mungu hawezi kumtumikisha Felix Tshisekedi, oh sio mtu wa Mungu nini. No, hata katika Biblia le basi tukubaliane kwamba bana Felix Tshisekedi sio mtu wa Mungu. Si ndio hivyo? Tukubaliane kwamba Felix Tshisekedi sio mtu wa Mungu. Lakini sikiliza nikwambie kitu ambacho labda unashindwa unakisahau ama unashindwa kukizingatia ama labda ukijui. Hata katika Biblia wakati mwingine Mungu alikuwa anatumia hata watu ambao sio watu wake kwa ajili ya kuadhibu taifa lake. Yaani Mungu alikuwa anatumia taifa zingine za watu ambao ni wakorofi kwa ajili ya kwenda kuadhibu taifa lake la Israeli. Kwa hiyo kwa Mungu hata mtu mbaya anaweza kumfikishie malengo ya Mungu. Yaani Mungu atabiriki. Unaposikia Biblia inaposema kwamba mawazo yako sio mawazo ya Mungu, yaani mawazo yako wewe binadamu sio mawazo ya kimungu. Achana na vya God. Achana na vya God. Ili mradi tu kwamba Wakongomani wanalizidi kumwomba Mungu kwamba tusaidie please, tumechoka na mauaji. Mungu ameshasikia. Na kama Mungu amesikia atatujibu, ni lazima atujibu, kwa maana mtoto wake Yesu Kristo alisema tumuombe Baba yetu aliye mbinguni atatupatia. Guess what? Kwa it doesn't matter, haijalishi kwamba Rais Tshisekedi ni mtoto ambaye ana hofu ya Mungu ama hana hofu ya Mungu, lakini kwa sababu Mungu yupo tayari kutujibu, tayari anaweza kumtumia yule yule Felix Tshisekedi kwa ajili ya kujibu maombi ya wale ambao wamekuwa wakiombea hiyo Kongo kwamba bana tumechoka na vifo. Turudi sasa kwenye story. Turudi kwenye story. Ile deal akaikataa. Alivyoikataa, Marekani, unajua Marekani ina ujasusi mkubwa sana. Ujasusi mkubwa sana Marekani alikuwa nao. Akaangalia huo mchezo, akamwangalia Kagame akasema da ese. Kwa sababu point ingekuwa ni moja tu. Kweli Marekani angeona Felix Tshisekedi anaenda kule, Kagame angekuja sasa Marekani anamwambia sikiliza, unaona huko nyuma mjinga ameenda. Ndio nimemwambia bana huyu jamaa atabiriki, aminiki. Unaona kwenye mjinga ameenda. Sasa amewacha. Mmempatia deal, lakini kwa sababu kule wamemuofa mapesa ya ovyo ovyo, ameona kwamba aende huko. Sasa sikiliza, ninyi mnisapoti hivi kwamba yale madini muendelee kuyapata. Yaani ninyi mnisapoti mimi hivi kwamba yale madini ya Kongo muendelee kuyapata. Mzee. Moto ambao tungeendelea kula pale ingekuwa sio moto wa kawaida. Hivyo unanielewa eh? Moto ambao tungeendelea kula Kongo, namaanisha vita ambavyo tungeendelea kupitia. Kama tumeumia eti miaka sijui 30, tumeteseka nini. Hey. Ingepigwa ingine miaka 60. Maana sasa sisi wengine tungezaliwa mpaka tunakufa bado vita hivyo hivyo tu. Lakini haiwezekani. Haiwezekani tena. Kwa nguvu gani Kagame ulionayo? Eh? Kina mwanzo kina mwisho. Kwa hiyo deal sasa baadaye Felix Tshisekedi alipokuja kuigundua akasema wow. Yani kaweka zeka we. Ndio nataka tu kunivuruga vuruga hivyo. Okay. Tuendelee kucheza karata. Mwisho siku unajua unakuwa umekuwa kuona nini? Kagame kila siku analalamika, analalamika, analalamika. Alafu nimekuwa nikiangalia Felix Tshisekedi vile jinsi anavyokuwa akiongea. No, hanaga hata muda na Rwanda. Yaani anaongea tu kawaida mambo ya Kongo papa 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 papa. Anamaliza. Hakitaka hata kuongea kidogo, yeye anaweza kaongea 1 minute or 2 minutes kuhusiana na afya za nani mambo ya Rwanda, lakini Kagame yuko tayari kuhutubia taifa. Mzee mjinga kweli aisee. Kagame yupo tayari kuhutubia taifa, lakini hotuba yake nzima ataongelea Kongo tu. Kagame anaipenda Kongo kupita maelezo aisee. Yaani Kongo anaipenda kupitiliza. Na yani anaonyesheleaga wazi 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 wazi. Unajua kitu unaonyeshelea wazi wazi mpaka watu wote wanashangaa. Yaani huyu jamaa akilala anaota Kongo, akiamka anawaza Kongo, akitembea anaongea, yani akitembea anaona Kongo, akiongea na watu anaongea nao kuhusiana na Kongo.
Hata chakula anachokula kinatoka Kongo. Vitu vingi anavyopata vinatoka Kongo, mali anayopata inatoka Kongo, yani kila kitu. Anapumua, yani pumua pumzi anatoka, pumzi anayopumua Kagame inatoka Kongo. Kwani hamjui? Hamjui Kongo ndio inaongoza kuwa na msitu ambao ni mkubwa sana, ambao tumekuwa tukisiwa kwamba tunataka tuendelee kuitunza kwa ajili ya kulisha kusaidia watu duniani hewa. Hamjui kwamba Kongo kuna pesa ambayo tunalipiwaga ya kuhusiana na kwa sababu ya sisi kuendelea kukeep yale mazingira yaendelee miti iendelee kukua vizuri na tusikatekate ile miti ovyo ovyo. Hamjui? Oh, okay, mnajua. Asante. So, ndugu zangu, mimi vipindi vyangu vyote ambavyo saizi nimekuwa nikiongea, nimekuwa nikiwaambia kwamba bana, pendeni Kongo. Jana Kongo wameongeza ndege nyingine. Zimekuwa ndege tatu sasa. Zinaongezwa kwa muda mchache tu sana. Wanaongeza ndege nyingine imekuja jana. Na ameenda kuifanyia ufunguzi, inauguration, is not inauguration. Ile pari ya kuipokea ndege. Nimeona Jean-Pierre Bemba ameenda kidogo, ameenda kupokea ndege pale. Barabara zinaendelea kujengwa. Mliona majuzi juzi pia Felix Tshisekedi alienda kuzindua university kubwa sana, university ya kipekee Kongo. Kwa hiyo bado vitu vinazidi kuendelea pole pole. Watu saizi Marekani, watu wa Marekani wanaongelea Kongo tu. Mwanzo mwisho ni Kongo, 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 Kongo. Yaani Kongo imekuwa wimbo wa taifa sasa ya Marekani saizi. Kila mtu anaanza kuongelea Kongo. Sio kama vile jinsi before walikuwa wanaongelea Rwanda, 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 Rwanda. Alafu unajua Kongo saizi wanaongelea Kongo sio kama vile wanyonge fulani. Wanaongelea Kongo kama vile bana, ninyi ni wanaume. Mmepigwa kweli miaka yote lakini mmesimama kama wanaume. Ninyi ni wanaume. Lakini Rwanda kipindi kile walikuwa wanaongelea Rwanda, walikuwa wanaongelea Rwanda wakasema, unajua ninyi poleni, mlipitia maumivu, mliuawa, nini nini, mliuana nyinyi kwa ninyi. Ninyi basi wanyonge, wanyonge, wanyonge. Na ule ule unyonge unyonge. Ndio maana misaada, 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 misaada. Sisi no, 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 we don't need misaada. Sisi us, we don't need, we know kwamba tuko poor. Yes, we know tuko poor. Lakini what we gonna do ni kwamba tunafanya business. Unajua Rubaya, let me finish up Rubaya. Kwa maana niliongeaongea alafu nikaweka tu kidogo tani pale nini, ngoja nimalizie kuhusiana na Rubaya. Rubaya watakuwa wanapewa Kongo, I mean Kongo, sio watakuwa, tutakuwa tunapewa. Tutakuwa tunapewa milioni 60 kila mwezi kwa ajili ya Rubaya tu. Only just Rubaya, Rubaya itself. Milioni 60 kwa ajili ya Rubaya. Na mengine, mengine, mengine mengi zaidi. Sio tu kwamba ni yale tu. No, na mengine pia ma package mengine, mengine mengi zaidi. Tunashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba business inaendelea kufanyika. Okay? Hiyo tu ni Rubaya. Tena nasema hivi, hiyo tu ni nini? Ni Rubaya. Let me see, kuna email imekuja hapa, plus the White House ballroom. Okay, no, ni vitu ni information za huko Marekani. Nilifikiri ni za kwetu kidogo Kongo, eh? Na let me tell you this, Marekani imewataka, sio imewaomba au imewasii, imewataka M23 waachie Rubaya mara moja. Kwa saizi wanaanza kufungasha mizigo yao kwa sababu mabosi wanataka kuja kufanya kazi. Wanakwambia tu kwa mikono ambayo inafanya kazi pale, mikono tu inatoa asilimia 15 ya madini muhimu ambayo inahitajika duniani. Kwa mikono, unaona jinsi watu wanavyoteseka pale, wanafanya kazi kwa mikono nini, yani just crazy, wanaumia watu. Lakini inapatikana asilimia 15 madini muhimu. Sasa kwa kutumia vifaa vya Kimarekani, Wanakwambia itafika zaidi, sio up to eti kufikia, no, itakuwa zaidi ya asilimia 45 ya madini ambayo yatapatikana pale, madini muhimu duniani. Na tunaposema dunia tunaiona Marekani. No, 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 no. Listen up. Kila kitu kina muda wake. Huu ni utawala wa Marekani. Acha kusema kwamba vitu vingine tofauti, kwamba wewe unasema dunia, kwani hauoni Russia, hauoni sijui China? Tulia, tulia, reka, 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 po, po, po. Tulia. Acha watu wakubwa tuongee. Acha ubishi ubishi ambao hauna mwanzo na mwisho. Ubishi usiokuwa na mwanzo na mwisho wewe utakusaidia nini wewe huo? Unataka tu ututoe kwenye mada. Focus kwenye mada. Tunaposema dunia tunaiona Marekani. Full stop. Kwa hiyo nini nazungumzia Marekani. Marekani watakuwa wanapata asilimia 45, zaidi ya asilimia 45 endapo watatumia vile vifaa, matrakteri za Kimarekani, teknolojia ya Kimarekani ambayo sio tena ya kuwaua watu ovyo ovyo, ya kusema mlima tu inajisikia kuanguka brrrr, inasaga watu. Unajua, aise, Kongo tumechoka kueleza. Hivi vita na umaskini wa Kongo umetuumiza sana. Yaani vita vimetuletea umaskini wa hohehahe kiasi kwamba watu wanakufa kila siku. Hapa majuzi tu mmesikia taarifa ambazo zimetokea kule kule Marubaya kule. Milima ilianguka ikazika watu. Sasa tutaishi hivyo mpaka lini? Tutaishi hivyo mpaka lini? Teknolojia ya kisasa Marekani wanayo ambayo haihitaji hata, yani saizi hawahitaji hata watu kuwepo pale. Ni kutuma tuma vifaa pa, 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 basi. Watu wanakuwa wanalala, wanaamka, wanalala, wanaamka. Vifaa vyenyewe vinawaletea taarifa kwamba ya leo tumepata nini? Tumepata lithium, tumepata nini? Tumepata dhahabu fulani, tumepata nini? Nini? Vifaa vyenyewe vinawaletea nini? Yaani ni mteseke tena saizi jamani? Tumieni teknolojia iliyopo saizi duniani, na hiyo teknolojia ipo pekee Marekani. Nchi pekee iliyo nayo hiyo teknolojia ni Marekani. Asikudanganye mtu. It's so nice. It's so nice. It's so nice, again I'm saying, to be in hands of United States of America. Yaani ni fahari ya kipekee sana kuwa mikononi mwa Unité Nations Unies. Nations Unies, Nations Unies d'Amérique. Umoja ulioungana wa nini wa Marekani ndio tunasema kwa Kiswahili. Umoja wa muungano, muungano wa umoja wa Marekani. Marekani. It's just so nice. Ndugu zangu, endeleeni kuipenda Kongo. Maana yake saizi najua bado kuna wengine ambao bado wanaendelea kufuatilia taarifa za habari kupitia Rwanda. Najua watu wengine ambao wanaendelea kufuatilia taarifa za habari kupitia M23. Yaani habari za Kongo mnataka mzifuatilie kupitia M23. Yaani maendeleo ya Kongo mnataka myapitie kupitia nani? M23. Naona siku hizi jinsi gani hata kwenye Facebook wanaposti sana. Ukiangalia kwenye ile Alliance Fleuve Congo, ile M23 Alliance sijui whatever. Wanaposti sana vitu vya Kongo, vitu vya taarifa za nani, lakini of course wao wana make sure wanapost only negative, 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 na mle mle negative wanaweka uongo mwingi sana. I see. Na wanapata comment, most of their comments wanapata, lakini most of those comments ambazo wamekuwa wakipata pale ni za kuwatukana wao. Yaani hii kitu inakuwa inanifurahisha sana pale ninapoangalia comment nyingi sana, alafu zile comment zote zinawatukana wao, zinawadharau, yani zinawatukana wao, zinaonyesha kwamba bana ninyi ni wajinga, ninyi vitu kama hivyo nini. Inazidi kufurahisha sana. Na ndio maana naweza nikawaambieni kitu kimoja kwamba ipo hivi, Kongo tulikuwa tumedanganywa sana, na tulidanganywa sana kwa sababu tu tuichukie Kongo. Lakini kwa sasa hivi hatuna tena hiyo time ya kuichukia Kongo.
Kwa sababu taarifa za habari zinajielezea waziwazi. Taarifa za habari zinajielezea waziwazi. Ukiangalia kile ambacho unajua mwanzo, me I was one of them too. Let me just be honest. Nilikuwa pia mmoja wao kati ya wale ambao nilimwangalia Felix Tshisekedi nasema mzee, hapana, hata kama unasafiri mzee, this is too much, this is too much. Tulia, tulia nchi yako basi kwanza ujenge. Kumbe kila akiangalia ndani ya nchi yake anasema nitajenga nini? Ngoja niende kwanza huku nje nitafute nguvu. Nitafute connection. Nchi nimeikuta sio nchi tena. Nchi ishanyang'anywa yote, ma contract na ma contract zote zinaendaga, anaendaga ni ule pumbavu Kagame. So I just, kuna sehemu zingine ilikuwa nafika mpaka muda Felix Tshisekedi ameshasafirishwa. Let me tell you this. Kuna sehemu fulani, kuna nchi zingine ambazo Felix Tshisekedi alikuwa anafika, anawekwa nje mlangoni. Eti subiri bado mheshimiwa na wageni. Subiri akimaliza labda ndo atakuona. Siku inapita, siku ya pili Felix Tshisekedi bado anaenda pale. Anatonda, yani kuna unasikia kuna, unaelewa neno kutonda mrongo. Yani anaikaa pale kwenye viti anasubiri mpaka rais, sijui rais wa nchi fulani amalizi kuwaona wageni wa muhimu. Lakini wale wageni wa muhimu utasikia sijui ni wakubwa wa nyumba 10, sijui wa kaporale simple, sijui hata mimi labda tu mimi mtu simple kama mimi nilikuwa nimemzidi thamani rais wa Kongo ambaye ameenda kwenye ile nchi. Rais wa Kongo ni nani? Felix Tshisekedi. At those moment mpaka rais anachoka, anasema Mungu wangu hii, Mungu wangu hii, hii hali sasa itaisha lini hii? Mungu wangu hii. Baada ya pale rais ana okay, yeah, uende. Hakuna timu ya kumuita sir. Hey, you can go now. Eti sio eti bana sir, you can go now. No, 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 no. Felix kuna nchi ambazo alikuwa anaenda haumuiti sir. Haumuiti sir. I'm telling you. Acha wewe, sio nadanganya wewe, nakwambia ukweli wewe. Kuna nchi ambazo Felix Tshisekedi alikuwa anaenda, yani wanasema yeah, you can go now. Eti wewe unaweza kaenda now. Uende sasa. Anafika mle, rais anamuuliza, who are you? Hey, Felix anasema, who are you? I say, tulikuwa tuko wapi si? Kweli ilikuwa ni nini? Tulikuwa tumerogwa na nani? Nani alikuwa ameturoga? Kwambia wanamuuliza, who are you? Me, I'm Felix Tshisekedi. Felix Tshisekedi. From where? From Congo. I am the president. President? No Kagame. Hey, anashtuka. Hey, yeah. I thought Kagame is the president of Congo. You sure? Are you president for real? Ndo tulikuwa tumefika huko. Na kama unakataa, nenda okay, sawa, kama umekataa, si wewe unataka kujifanya kwamba unakataa. Nenda umuulize Ban Ki-moon. Nenda umuulize Ban Ki-moon. Alikuwa anamuita Kagame kwamba ni rais wa Kongo. Ban Ki-moon alikuwa anamuita Kagame kwamba ni rais wa Kongo. Reason why? Just simple. Affair zote za Kongo alikuwa anamuona Kagame ndo anakuja in front. Anasema wow. Anashangaa, anasema bana, huyu hapa alitakiwa kuwa president, ndo alitakiwa kufika hapa. Mbona Kagame ndo anakuja? Kapita anasema yeah. Na akimwona Kagame vitu vinaenda. Asipomwona Kagame vitu havitoenda. Hivyo unanielewa? Akimwona Kagame vitu vinaenda vile jinsi alikuwa anataka labda viende. Kulingana labda eti makaratasi fulani inatakiwa kusainiwa nini, kwa sababu Kagame amefika vitasainika. Lakini Kagame asipofika vitu havitasainika. Akasema wow. Haka jamaa man. Na wema wake wote kameweza kuconvince wakongomani wote mamilioni wale. Kiasi kwamba kainchi kake kanatawala nchi kubwa vile. Ban Ki-moon. Sasa Felix Tshisekedi kuanza kujitambulisha kwenye yale mainchi kwamba bana yeye ndio rais wa Kongo, na mpaka wale mainchi yale yafikia aanze kumwamini, kuanza kuelewa kwamba kweli labda kweli huyu ni rais. Was not easy.
Haikuwa rahisi, I'm telling you, haikuwa rahisi kama vile jinsi unavyojua neno rahisi ni kurahisisha vitu. Kwake haikuwa vile. Hajakuwa rahisi. Yaani si kwamba eti kwa sababu tu kwenye uwanja ile siku ya taifa tulimtangaza Felix Tshisekedi kwamba bana wewe ndio sasa rais, kwamba eti vitu vilikuwa rahisi kwake. No! Tuongee mara ngapi watu watusikie bana? Tuongee mara ngapi msikie? Vitu kwake vilikuwa vigumu mno. Nchi inahitaji relation diplomatique. Inahitaji mawasiliano ya kidiplomasia. Lakini mawasiliano ya kidiplomasia yalikuwa yamekufa yote. Kwa maana si kwamba yalikuwa hayapo, badala yake yalikuwa yapo mikononi mwa mtu ambaye sio rais wa Kongo, sio raia wa Kongo, hana mapenzi na Kongo, lakini anachukua kila anachokitaka katika nchi ya Kongo. Nani mwingine si Kagame? Ndo ambaye alikuwa ana represent everything. So mpaka kwenda anavunja hivyo vitu pole kwa pole, pole kwa pole, was not easy. Kwa maana jamaa alikuwa ametubana kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi. Yaani alikuwa ndani ya nchi hatufurukuti, ukifurukuta unakatwa kichwa. Ehe. Uliza watu watakwambia, uliza watu wa Kongo jinsi gani walivyoteseka na utawala wa Kagame ndani ya Kongo. Ndani ya Kongo watu walikuwa wafurukuti, na nje ya Kongo watu walikuwa wafurukuti. Yaani ukichongea ndani unakufa, ukienda kuchongea nje pia unakufa vile vile. Alikuwa mtu yule. Yule kale kazee. Mimi nawaambiaga hivi, mimi na kila sababu ya kumchukia yule rais. Yule kale kazee. Na waga nakachukia sana kale. Kwa sababu kalitutesa sana. Na hivi vitu vyote hivi. Hivi vitu vyote wengi hamvijui. Ndio maana mnakuwa mnaonaona tu sijui kwa sababu eti sijui watu wanamsifu sifu rais forever, President Kagame forever living, living forever nini, mnaangalia na nyinyi mnapiga piga makofi, mnaendaenda tu, yani mnasukumwa sukumwa tu. Now listen up, step back, step back. Njoni kidogo, njoni kidogo muongee na mimi. Ninyi mshaendaenda mnapeleka pelekwa tu, mnapelekwa pelekwa, mnajua siri zake yule jamaa. Yule ni mbaya devil. Anatesa kuanzia watu vile vile. Hata katika nchi yake hawaongeage, wafurukuti. Kwa sasa hata wakiwa wananisikiza wanashangaa, wanasema huyu jamaa kweli anajivunia kweli, yupo wapi? Yupo Marekani huyu, eh? Kwa maana wanajua hata ningekuwa nipo Kongo kweli mimi na yeye anaongea mdomo wangu jinsi nilivyo nao angekuwa ameshanitafuta. Na kifula sana ndo ningekuwa mwake. Ya, sasa mimi nilikuwa nimeshakuwa majivu muda mrefu. Yaani mimi ni yani kilio yangu mngekuwa mmesha ile tena kilio yangu mngelia kimya kimya. Vile vile jinsi vijana wake wanavyoendelea kukufa. Na speaking about that, ngoja kidogo, I hope sitasahau. Speaking about that, vijana wake wa Kongo. I mean vijana wake wa Rwanda. Nani, kuna group mbili ya vijana ambao wanachukuliwa Kongo, wanachukuliwa Rwanda, wanapelekwa Kongo kwa ajili ya kwenda kupigana. Group ya kwanza ni wale viongozi wa juu kidogo ambao wameshakuwa na knowledge ya vita, I mean wameshakuwa na mafunzo ya kijeshi, wanawekwa kama mstari wa mbele. Wanawekwa kama ndio wakuwe viongozi. Lakini group ya pili ni vijana wa makambini, makambi ya wakimbizi. Wanachukuliwa pale, wanapelekwa kule Kongo. Wale vijana wametoka kwenye makambi ambayo wengi wao ndio wamekimbia Kongo kutokana na mavita vita vilivyokuwa Kongo, wakakimbilia kule. Ndio wale wale ambao ni wanaongea Kinyarwanda, ndio wale wale ambao Rwanda haiwatambui kama ni Wanyarwanda, na ndio vile vile pia Kongo walikuwa na sintofahamu ya kutambuliwa nao pia vizuri 100% kwamba nao pia ni Wakongomani. Lakini kwa sababu ya vita wapo kule makambini, huku wakiwa wanasubiria kwamba hali ya usalama itulie warudi. Lakini hali ya usalama itatulia namna gani kati ambaye anaendelea kufanya fujo ni huyo huyo rais ambaye anawapokea kule. Alafu tena yeye ndo anakamata wale viongozi, wale vijana anawapeleka kwenda Kongo tena kuendelea kuongeza machafuko kule Kongo. Kwa hiyo ni mzunguko fulani hivi, unaangalia jinsi gani huyu shetani anavyoendelea kucheza na sisi kweli aisee. Vitu vya ajabu. Sasa wale wakikufa Kongo kwenye vita, Vile jinsi saizi maibu wanaofanya kazi kwa kushirikiana na M23 nani, eti Ibu wanashirikiana na M23, koma kabisa. Ibu anaendelea kushirikiana na Wazalendo, FARDC wanashirikiana na Wazalendo. Hao vijana wanapokufa, baadhi yao wakipata nafasi ya kurudishwa Rwanda, kama waliouawa ni Wanyarwanda ambao wanatambulika ni Wanyarwanda, wale ambao ndo wako na experience kidogo ya jeshi, familia inapewa dala ngapi? Nafikiri inapewa kama sijui ya dala 2000, nasahau namba, lakini nilikuwa naijua hii namba. Inapewa dala fulani hivi kama 2000 hivi. Alafu watakaoenda kwenye mazishi wanachagua mtu mmoja au watu wawili pekee wanaenda kwenye mazishi, lakini wengine wote hawatakiwi kwenye mazishi. Alafu wanaambiwa bana kwamba msiweke kilio, hamtakiwi mweke kilio kama mtu amekufa, okay? Na muifanye iwe siri. Kwa kama wale wawili wataenda kwenye kilio, wakirudia itabidi waambie wanafamilia, fulani alikufa lakini iko siri yako, fulani alikufa, fulani alikufa. Can you imagine? Can you imagine? Tena nakwambia hivi, can you imagine? Mama fulani, mtoto wako alikufa lakini usiseme. Oh my goodness. Dunia eh. Dunia na mambo hii. Mtoto wangu afe, Mungu wangu, halafu nisilie eh? Nisilie, nisilie kweli? Na nikitaka kulia nizingizie kilio. Oh, nini mama fulani, mbona unalia sana? Ah, mguu inaniuma, mguu inanibana kweli, mguu yanika, mguu ya mguu, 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 ganzi inapita kwenye mguu sana. Mguu mie, mguu mie, mguu itaniua. Yaani pale vile ni mdomo tu ndio anasema mguu, mdomo ndio anasema mguu, lakini kwenye kichwa chake ile mguu iko namuita mtoto wake. Yaani Felix, ah, no, niseme Felix, niseme Ndaguchuru, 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 ndaguchuru. So unajua majina yao ya Kinyarwanda. Ndaguchuru, ndaguchuru, ndaguchuru. Unaenda, unaenda. Sasa kuliko aseme vile ndo anaikalia mguu, mguu utaniua, mguu utaniua, mguu utaniua. Sasa watu wanafika kwenye mguu, wanafinya finya mguu. Hapo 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 hapo. Inabidi aoneshe kwamba mguu kweli inamuuma, lakini nyakati za mwisho watu watateseka sana kweli. Yaani unauliwa mtoto wako na bado hautaki kumlilia. Na kama utajikuta unataka kulia, basi tafuta kilio kingine. Kweli bana, hii vita. Sasa najua nimeshaongea sana hizi dakika, kuna bakia dakika 7 kidogo, nilitaka nipige kidogo na nyinyi story saa nzima, na nilikuwa nimejiambia mimi mwenyewe leo kwamba bana, kwa yoyote ambaye atanifuatilia mpaka leo saa hizi nitahakikisha kwamba anaendelea kupata sababu ya kunifuatilia, kwa sababu nilikuwa nataka, yani story zangu za siku ya leo nilikuwa nataka niweke vitu vya kuweka vya kukufanya kidogo ujisikie furaha. So kama kweli unajisikia furaha pale ulipo, hebu kwenye comment pale andikie kwenye comment kwamba bana, leo kidogo kipindi cha leo nilikuwa kidogo nimekufanyia vizuri. Kwa maana si unajua ndio lengo langu. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba bana nikikubana vizuri, nikikushika vizuri kidogo, ushikike. So nimeshawaambieni kwamba nchi ya Kongo tulikuwa tupo pabaya, tuko pabaya zaidi, lakini ndio hivyo, Felix Tshisekedi safari zake zote amejitahidi iwezekanavyo kuturudisha sisi pia tumekuwa watu. Okay? Felix Tshisekedi ameturudisha sasa tumekuwa watu mbele ya watu. Tunaanza na sisi pia kujisikia raha kwamba saizi Kongo Wamarekani saizi wanaanza kuimba Kongo. Kila ukienda kwenye seneta ya Marekani wanaizungumzia Kongo kwenye nini, yani sijui nikwambie department tofauti tofauti zote saizi wanaanza kuongelea Kongo. That is a good news, good news, I'm telling you. Sasa hizi dakika chache ambazo zimebakia hapa ni za kutaka kujiuliza sasa swali la msingi. Regardless of everything, kwamba Marekani saizi inaendelea kumwekea pressure Na tumeona kuna kipindi ambacho nimetengeneza juzi lakini sijakiupload. Basi unajua nina vitu vingi sana hapa. Nimechambua video nzima ya Boulos, Massad Boulos. Nimesambua interview ambayo ameifanya na RFI. Nimeisambua yote. Aliongea kwa Kiingereza. Nimeisambua lakini I don't know why sija upload, lakini maybe nita upload leo au maybe kesho. So ameizungumzia kwamba bana Marekani wana tools nyingi saizi ambazo wanataka kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanampiga Rwanda. Ndo alisema wanataka kuziapply kwa ajili ya Rwanda kuhakikisha kwamba anaachana na hii vita. Kwa hiyo na akasema kwamba wameshatumia zimoja, ametaja kwenye hiyo video, kwenye hiyo interview kwamba wameshatumia kwa kuwapiga baadhi ya watu, viongozi binafsi na ni viongozi wa Rwanda. Akataja pia James Kabarebe kwamba ameshapigwa nani sanction. Alivitaja kwenye hiyo video Massad Boulos, na kwenye hiyo video pia nimemzungumzia Massad Boulos ni nani. Kwa wale hata ambao wasomjua, Massad Boulos ni mshauri ambaye anasimamia vitu vya Afrika pamoja na Warabu, na Warabuni kule, lakini vile vile pia ni babake ni mkwe na Trump, yani ni mtoto wake na Massad Boulos alimuoa Tiffany Trump. Tiffany Trump, you know. Kwa hiyo Trump na Massad Boulos ni wa baba mkwe wote ambao wanaongea, wanapoongea wanakutana pale, you know, na wanajua mtoto wa kike ndo mtoto wa Trump, alafu mtoto wa kiume ndo mtoto wa Massad Boulos. So you can see na Trump ni mtu ambaye anampenda sana mtoto wake yule, mtoto wake wa kike yule Tiffany Trump. Kwa hiyo na mtoto wa nani wa Massad Boulos anaitwa Mikael Boulos. So you can see kwamba kuna connection ambayo ipo connected sana. Yani connection ambayo iko super close. Na wanaheshimiana sana actually. So kwa hiyo Massad Boulos sio mtu wa kuchezea, ni mtu ambaye kidogo ana uzito wake. Ana uzito katika hili swala. Kwa hiyo alizungumza kwamba kuna tools ambazo wanataka kuzitumia kwa ajili ya kuattack Rwanda. Lakini the main question ambayo nimekuwa nikiwauliza watu wangu wa karibu na hata watu pia tofauti tofauti ni kwamba haya yote, kwa nini huyu Kagame bado hataki ku give it up? Yani haya yote yanayoendelea, lakini Kagame bado hataki ku give up. Ushahidi wote wa waziwazi umeshajionyesha wazi, lakini kila anachokishika saizi na kina nguvu. Anazungumzia mambo ya FDLR, anazungumzia yani saizi wameshajigawa, right? Wameshajigawa kwamba yeye ndo anazungumzia FDLR, alafu nani M23 anazungumzia Banyamulenge. Before vyote alikuwa anaviongea yeye kwamba Banyamulenge wanateswa nini ndani ya, alikuwa anaongea yeye. Kwa hiyo akajikuta kwamba hii ni issue ambayo iko sana na ina relate na Kongo tu wenyewe mle mle. Kwa hiyo hainipatii mimi nafasi ya mimi kama vile nchi nyingine kuanza kuongelea shida za nchi nyingine. So let me just niwaachie mpira, M23 ndo wadili nayo. Kwa hiyo ndo saizi everywhere, hata statement ambayo M23 wametoa leo nimeona tena wanazungumzia mambo ya FDLR nani Banyamulenge, oh sijui Banyamulenge wanateswa kule maeneo ya Minembwe na ho plateau, jinsi wanavyozungumzaga vile. Hata baada ya ceasefire ndo wametoa statement yao. I don't want to deal with that. You nishawaambieni kwamba mimi naongelea vitu vya msingi. Sitaki tena kuongelea vitu vya kitoto vitoto, you know, all those kind of trash. Hiyo ni matrash. So pointi la msingi ni moja, kwamba why huyu jamaa hataki ku give up. Ndo nataka niwaambieni ndugu zangu, wakati mwingine kuna watu wanaga na roho ngumu, lakini ile roho yao ngumu wanaitumikisha kwa ajili ya mambo ya kijinga. Mtusi ni mtu ambaye ana roho ngumu sana, lakini anashindwa kujua hii roho yake ngumu sasa aitumikishe wapi. Na hii kitu nimezaliwa, nimekuwa nikisikia neno, nimekuwa nikisikia tena na tena tena na tena. Watusi ni watu wenye roho ngumu sana, na of course wanapendeka waoneshelee kwenye matendo yao. That's why unasikiaga hata wenyewe wanajijua kwamba na sisi hatuwezi kushindwa kwenye vita, hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kufanya nini. Lakini waga kitu pekee ambacho waga wanakuwa wanajisahau ni kwamba wao ni wanadamu wasiokamilika.
Na kama wewe sio binadamu ambaye haukamiliki, that means you cannot be perfect. Hauwezi kufanya vitu ambavyo viko perfect every day. Kwa hiyo unajikuta roho yako ngumu unaitumikisha in wrong place, in wrong moment, in wrong way. That's all. Just simple like that. Kwa hiyo Kagame moyo wake mgumu ule hawezi kumzidi Farao wa Biblia. Yani ngoja nikunywe maji kweli yani. Yani na roho yake ngumu alionayo hatomzidi Farao wa ndani ya Biblia. Na Farao ndani ya Biblia ilifika muda Mungu akakuwa anamuongezea roho nyingine ngumu. Yani mimi unajua kuna kipindi nafanyaga nikiangalia nikisoma hiyo story kwenye Biblia waga najisikiaga na furahi. Mungu kweli, mawazo ya Mungu sio mawazo ya binadamu. Yani Mungu ni Mungu. Vie God. Sifa na shukrani zikurudilie kwako Yehova Mungu wa mbinguni. Maanake hapana. Kila nikitathmini nikisoma vitu vyako waga najisikiaga yani raha sana. Na hata nikikuwa kwenye vipindi basi kama hivi dakika 2-3, basi ngoja nirudishe sifa na shukrani kwako Mungu. Maana sijui nini nifanye tena hivi kwamba nioneshe jinsi gani kwamba mimi ni mtumwa mbele yako Mungu wa mbinguni. Sikiliza story jinsi ilivyokuwa. Ngoja kidogo nikugusie kidogo tu hapa. Kidogo tu. Usiondoke. Sutulie. Kwambia pamoja na roho ngumu ya Farao, lakini ikafika muda Mungu akaona kwamba bana okay, nataka kidogo nipambane kidogo na aka binadamu, lakini sasa mbona nguvu yake ni ndogo? Nguvu yake ni ndogo. Nikitaka hata nipambane naye ana kanguvu kadogo. Nifanyeje? Ngoja nimuongezee nguvu nyingine hivi kwamba basi hata nijisikie basi hata kidogo, eti basi napambana basi nataka na kainzi basi juu aka binadamu katanifanya nini aka? Biblia inakuandikia kwamba eti akamuongezea kiburi. Yaani akamuongezea Mungu yule yule ambaye anamtuma Musa kwamba bana waachie watu wangu waende kumwabudu. Yaani Mungu anamtuma Musa, anamwambia Farao, Mungu amenituma kwako kwamba achia watu wake waende kumwabudu Mungu. Farao anakataa. Mungu aishaona huyu anakataa, alafu anamuongezea moyo wa kiburi zaidi. Hivi unaelewa hii kitu? Unaelewa? Moyo wa kiburi, mwisho wa siku nini? Jamaa anaendelea kukataa. Kipigo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Ndio mjinga kuja ku give up. Na ya 10 ilikuwaje? Baada ya kuona kwamba watoto, kila mtoto wa mzaliwa wa kwanza, kila mtoto wa mzaliwa wa kwanza. Tena matukio ambayo alikuwa anapigwa ilikuwa ni matukio ambayo hajawahi kuyashuhudia katika maisha yake. Unajua kuna tukio fulani ukiona unasema huyu ni Mungu huyu. Mimi mwenyewe hapa nilipo kuna matukio ambayo nishawahi kupitia ya kunisaidia, ya Mungu kunisaidia mpaka nikasema bana, huyu sio mwingine ni Mungu pekee ndiye amenisaidia hapa. Kwa hiyo na yani na kwa uzuri na kwa ubaya kuna tukio fulani unaweza kukutana unasema bana, hii sio nguvu ya kawaida hii. Hii nguvu sio ya kawaida. Matukio yote ambayo aliyapitia Farao yalikuwa sio matukio ya kawaida. Katika maana ya kwamba tukio la kwanza, la pili au tu la kwanza lile lile lingempatia alarm ya kusound kwenye kichwa chake kwamba bana, okay, huu mwelekeo unaoelekea huu sio sahihi. Hichi ambacho kimefanyika pasi cha kawaida, sijai kuonana, sijai kukutana na kitu kama hichi. Lakini wapi? Ukisoma yale matukio ni ya kushangaza shangaza, mara chura, mara sijui mtu anageuka damu, mara sijui nani vidudu wale wanaoitaja wale vidudu wanakuja wanakula kula, sijui wanakula nini, shamba zote tena za Wamisri tu zilikuwa zikuli vitu vya Waisraeli. Yaani ile mateso yote ilikuwa ipitii Waisraeli. Lakini jamaa anakaza. Tena anakuambia hivi, na hata hiyo pigo la mwisho aliwaruhusu, lakini baada ya pale Akili tena ikamrudia akasema, hivi kweli tumewaruhusu hao wapumbavu kwa sababu gani? Ngoja niwafuate. Mwisho wa siku nini, alienda kufia kwenye ile Mer Rouge ambayo mnaionaga pale, ile ambayo iko, ile ambayo inagawa Afrika pamoja na nani na Asia. Mnaiona ile pale Mer Rouge. Alienda kufia pale. Kwa maana pale ndipo ambako wana wa Israeli walipitishwa, wakakata, ikakatwa pap. Ziwa ikakuwa both side like njia ikapatikana katikati, wakapita. Yeye amefika pale kwa kuliko aone kwamba Mungu wangu, ni nini? Ni nini? Maji. Njia imepatikana ndani ya maji. Kuliko basi hata ndio ilikuwa alarm ya mwisho. Still bado aliingia naye pia ndani humo humo. What happened was walikufia mule. Shida nini? Roho ngumu. Yaani roho ngumu unaifanya inakuwa ngumu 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 kiasi kwamba alarm zote unakuwa huna uwezo wa kuziona tena. Yaani tahadhari zote ambazo zinaweza zikagonge kwenye kichwa chako tena wewe huna uwezo wa kuziona kwa sababu umeshaweka moyo wako huko. Yaani moyo wako umeshakuwa mgumu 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 mgumu. Ndio maana nawaambia hivi hivi. Ukikamata huu mfano ukija kuweka kwa Kagame, ndipo unapoweza kuona kwamba huyu jamaa amekuwa na moyo mgumu kiasi kwamba hataki kuona alarm, hataki kuona alarm zote zinazo click kwamba bana hizi ni sign za kumwambia bana okay, jirudie, bado ukingali na time, maybe unaweza ukapata japo hata hiki na hiki na hiki. Still bado anazidi kuforce, bado anazidi kung'ang'aniza vitu ambavyo having'ang'aniki tena. Mpaka saizi I can tell you wazi kwamba hakuna tena malengo ambayo M23 wanayo. Yani there is nothing. Saizi wanaomba usiku na mchana kwamba Felix Tshisekedi awaonee huruma, neno huruma, awaonee huruma, waikae chini kwa ajili ya kuongea. Lakini Felix Tshisekedi anajiuliza bana, toka mwanzo nilisemaga sitaongea na wale watu. Sitaongea nao. Yaani jamaa toka bado hajakuwa strong alisemaga sitaongea na ninyi. Na mpaka saizi amekuwa strong, unafikiri ndo ataongea nao? Lakini I can tell you wa M23 wenyewe akina Nangaa wale wanataka kweli waikae chini na Felix Tshisekedi waongee, lakini jamaa ameshakataa. I can tell you kwamba bana right now hakuna malengo yaliyopo ambayo tunaweza kusema kwamba bana okay, haya ndo malengo ambayo tunaweza tukatambulishe mbele ya watu kwamba bana okay, yes, hawa M23 wana kila sababu ya kuendelea kupambana kwa sababu wanapigania hiki, wanapigania hiki, wanakipigania kile. No. Okay. Si kutaka kuongelea sana, lakini tuzungumzie basi hajapata ili dogo tu. Wanadai kwamba statement yao mwisho wanadai kwamba serikali ya kiasi ya waasi, eti serikali ya waasi ya Felix Tshisekedi, wao ndo wanaita vile serikali ya waasi. I say, yani wao ndo wana haki ya kuwa ndani ya Kongo wao. Felix Tshisekedi, serikali ya Kongo ambayo tuna sisi Wakongomani wote tunaendelea kujisikia furaha kuwa na hiyo serikali, wao wanaona ni serikali ya waasi ya kiasi. Wameandika kwamba Felix Tshisekedi anaendelea kuua watu. Right? Anaendelea kuua watu. Maeneo ya Rubaya, nani, maeneo ya Minembwe, sijui wapi huko, ametajataja maeneo yote ambayo FT Felix Tshisekedi anaendelea kuwatesa watu kiasi kwamba wao hawapo tayari tena kuendelea kuvumilia vitu kama hivyo, kwamba bana Felix Tshisekedi amekuwa sio mtiifu. Felix Tshisekedi amekuwa sio mtiifu na kiasi kwamba ameendelea kufanya vitu ambavyo vinawatesa sana watu wao, yani si vitu watu wetu wa Haut Plateau, yani watu wao M23 watu wao, na wanazungumzia neno Banyamulenge nini na kadhalika kama kawaida, jinsi saizi hawakosi kuongea chochote kile bila kuongea Banyamulenge, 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 Banyamulenge. Utafikiri Banyamulenge pekee ndo wanaishi hayo maeneo ya kule. Okay. So swali ni moja, mkitoka pale watu wataendelea kuuawa? No, hawataendelea kuuawa. Kama kuna mauaji inatokea ni kwa sababu mpo pale. Ninyi ni waasi, tokeni. Mnaendelea kuikaa pale kwa ajili ya nini? Mnaendelea kulinda nini? Na kama watu wako wanauawa na ninyi mpo pale, that means mko useless.
Yaani mpo useless. Kama serikali ya Kongo bado inaendelea kupata nguvu ya kuwaua watu na ninyi mpo pale ambao ninyi mnaenda kwa ajili ya kutetea watu, that means mpo useless. Get out in there. Cause maeneo ambayo serikali ipo haiui watu. Tunaona mauaji haya hayafanyiki. Toka Uvira imerudia mikononi mwa serikali, hakuna mauaji ambayo yanaripotiwa tena pale. Hakuna mauaji ambayo yanaripotiwa pale. Na masehemu kadha wa kadha, hakuna mauaji ambayo yanatokea. Iweje ninyi kwenye maeneo ambayo mpo ndio kunakuwa kunaripotiwa mauaji? Eti serikali inakuja kuua watu pale. That means you guys are the problem. Tokeni pale, muachie serikali mikononi pale. Watu hawataendelea kufa. Lakini just crazy why? Because hawana tena sababu ya kusema eti bana, okay, hii ndio sababu watu tunaweza ku present mbele ya watu. Baada ya kujikuta malengo yao yote imefeli. Malengo yao ya kugawa nchi imefeli. Walipataga opportunity kadhaa huko mbele, huko nyuma kidogo, lakini walishindwa kuzitumia. Kwa sababu gani? Kagame alikuwa anacheza mchezo. Jamani, mbona kipindi nataka nimalize lakini sitaki kumaliza tena. Kuna nini lakini? Kagame alikuwa anacheza mchezo fulani hivi ambao alikuwa anajua kwamba ataendelea kuwa winner hivi kwamba asionekane kwamba yupo nyuma pazia. Kwa maana alikuwa anajua bana, huyu jamaa huyu hajui siasa huyu. Huyu nitampiga kweupe na hata furukuta. Kwa hiyo nitaendelea kusapoti hii kundi ya M23 hivi kama nifikie malengo yangu yote. Malengo yangu ni kuhakikisha kwamba nachukua pia ardhi katika Kongo. That is main. Yani main plan ilikuwa ni kuhakikisha na mimi nachukua ardhi katika Kongo. Kwa hiyo nitaendelea kuwatumikia shawa, lakini kwa maana mimi najua kuongea vizuri sana kwenye Umoja wa Mataifa, nitaendelea kuongea kule kwa vile jinsi wanavyonisikilizaga. Kuna huyu nani, kuna huyu mshikaji huyu anaitwa, naye pia nimemzungumzia, anaitwa Christopher Smith. Christopher Smith alisemaga hivi kwamba kuna interview ambayo alifanya na Ariana, huyu dada ambaye saizi wao wanataka kumuongelea eti bana, oh sijui ameshaongwa na serikali ya Kongo, vitu kama hivyo. Huyu dada ambaye anatetea sana Wakongomani kwa ajili ya kuwaonesha mabaya ambayo Rwanda inaendelea kufanya. Kuna interview ambayo alifanya naye hapa, akasema hivi kwamba Kagame alikuwa ameshawateka watu wengi sana ndani ya Congress ya Marekani, kiasi kwamba walikuwa wanamsikiliza yeye. Kiasi kwamba yeye Smith alikuwa anakuja kuwaambia bana, huyu jamani mbaya, iko nafanya hivi, iko nafanya hivi. Wao walikuwa wamsikilizi mpaka pale ambako ilibidi nini aanze kutumia njia zingine za kuanza kuwaonesha evidence ya kwamba ona alifanya hiki, alifanya hiki, yuko nafanya hivi, yuko nafanya hivi, yuko anafuatilia watu South Africa, anataka kuwaua watu wake, watu ambao sijui ni wapinzani wake nini, vitu kama hivyo, kuwaonesha mpaka ma evidence, ndio wakaanza kusema wow, huyu jamaa kumbe anaweza kufanya hivi. Yani nataka kumaanisha hivi kwamba Kagame alikuwa amejitengenezea mazingira, kwamba ameshaaminika sana kwenye Umoja wa Kimataifa kiasi kwamba anachoweza kukisema anajua maana kitawezekana. Kwa hiyo sasa plani yake ilikuwa ni moja, kwamba huko chini huku nitaendelea kusupport M23, lakini kwa sababu mimi ni mwongeaji mzuri na nasikilizwaga na wale wajinga wote wazungu. Yaani kwake alikuwa anaona kwamba wale wote wazungu ni wajinga. Nitaendelea kuhakikisha kwamba naenda kuwaambia. Na pale ambako watashindwa kunisikiliza kidogo, nitakuja kufoka hata in public. Nitawaambia go to hell. Kagame pumbavu kweli I say. Yaani pale ambako watashindwa hata kunisikiliza kule nikienda kuongea kunegotiate nao, nitakuja kuongea na taifa yangu hapa, alafu niwaambie go to hell. Watashtuka, watasema ule rais tumemgusa pabaya ule mpaka ameenda kuongea vile mbele ya public. Go to hell, go to hell. Tumpigie simu, tumpigie simu, mpigie simu tumbembeleze. Kagame, ni nini Kagame? Mbona tena umeenda hivyo sasa kwenda kuongea na watu? Kia tuongee. Basi nyie hamko mnanisikiliza? Niko nawaambia hivi lakini hampendi kunisikiliza nyie. Yaani nyie mnataka kujifanya bwana nini ndio mnajua sana hizi shida za Kongo. Niko nawaambia lakini hampendi kusikiliza. Basi Kagame katulia, basi Kagame tulia, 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 tulia Kagame. Kia tuongee, kia tuongee, kia tuongee. Nikulipia basi ndege au basi mimi ndo nije kule. Mimi nije?
Sitaki hata uje tena. Sitaki hata uje. Yaani mmeshanichanganya. Kagame, please, please, please Kagame. Ni nini lakini Kagame? Ngoja basi nije. Ngoja basi nije. Please, unipokee please. Usinifanyie vile basi, usinizalilishe mbele ya watu. Ngoja tu basi mimi nakuja tumalize kidogo kule. Yaani ndicho ambacho Kagame alikuwa anajua vile. Kagame. Kagame, I hate you. Kagame nakuchukia. Yaani Kagame wewe pumbavu, nakuchukia sana Kagame. I say. This was Kagame's plan. Ku make sure kwamba kidiplomasia atawaconvince, okay? Na atajifanya kwamba eti na mahasira sana, alafu kwa chini chini anaendelea kunini ku support. Ndio maana hata kwenye mabazi ya mnakumbuka kuna siku moja alifoka hivi kwenye, ilikuwa kwenye Zoom meeting. Iko naongea na viongozi wa nani wa Afrika. Akasema M23 are not Rwandese, they are Congolese. They came from Uganda. Akafoka sana vile, mnakumbuka ile interview ya nyuma nyuma kidogo pale. Akajifanya kweli hasira zimefika mpaka sijui hapa, mpaka sura akakunja kweli yani ase. Ile hotuba ilienda viral. Ilienda viral kweli yani mpaka akasema wow, kweli huyu jamaa yani. Yes, we are not Rwandese, we are not Rwandese. Ndio akaanza nao pia kujitawala vile. We are not Rwandese, we are not Rwandese. Pale manake vile alimpigia Nangaa akamwambia bana, unaona mchezo ambao unacheza hapa? Mimi niko safi sana. Mimi niko safi. Ninyi endeleeni kufanya kazi mnaofanya. Mimi huku nipo kwa ajili ya kuwateteni. Ndo reality ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka hapo. Lakini guess what? Felix Tshisekedi Kisekise. Felix Tshisekedi. Ita unavyotaka. Yule yule rais yule. Akasoma mchezo akasema, oh, yani kidiplomasia kwenye Umoja wa Mataifa ndio unataka kwenda kuna nini? Kuongea ongea. Na mimi pia nina watu wa kuongea. Akakusanya timu yake pia. Si mnaona timu yake jinsi gani ndio pia sasa walivyo. Na kukusanya timu ya wanani waongea Kifaransa tu. Alikusanya timu ya nani ya alikusanya pia timu ambao wanaongea Kiingereza. Kiingereza. Alikusanya, ngoja kidogo na mimi nimtaja kidogo hapa. Kuna nani, kuna huyu dada nimemsahau. Nafikiri mnamjua dada gani ambaye namzungumzia hapa. I say, hey, habari imekuwa all over. DRC ya kabizi, yani ya habari imekuwa all over. DRC ya kabidhi mgodi wa Rubaya unaodhibitiwa na M23 kwa Marekani. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongeza mgodi ya Let's just, tumeshaiongea. Bana walienda kwa ajili ya mazungumzo. Mwisho wa siku what happened was kila mtu akakuwa anatoa fact. Yani sio kuongea tu, no, kuongea sa fact. Huyu anatoa fact zake, I mean, amesha Rwanda anatoa fact zake, Kongo naye pia anatoa fact zake. Fact kwa fact, fact kwa fact. Guess what? Winner akawa ni Kongo. Baada ya winner kuwa Kongo, right away M23 ikapoteza malengo ya kuendelea kuwepo kwenye maeneo. Kwa hiyo wameshaangukia pua muda mrefu. Lakini kinachoendelea kufanyika pale ndio tunarudia. Basi nimalize kwa kusema tu kwamba roho ngumu ya Mtusi itaendelea kumuuisha vibaya, kwa sababu ile roho ngumu haimaanishi ndio kuwa na nguvu. Yani iko simple just like that. Kukuwa na roho ngumu haimaanishi ndio kuwa na nguvu. Unaweza kuwa na roho ngumu lakini nguvu hauna, na utakufa na roho yako ngumu, na ukifa ile roho ngumu nayo pia inakufa. Kwani wewe ni Farao? Farao si alikufa? Wewe unafikiri roho yake ngumu ndio ilibaki hai? We don't care uwe na roho ngumu usiwe nayo. Jifunze kuwa na maadili mazuri mbele ya watu, kuishi nao.
We get it kwamba watu tumeumbwa tofauti tofauti. Kila mtu ana kipaji chake. Maybe kipaji cha Mtusi ni kuwa na roho ngumu. Right? Maybe Mtusi ana kipaji cha kuwa na roho ngumu. Lakini unaitumia namna gani? Unaitumia kwa ajili ya kusaidia watu, jamii yako, au unaitumia kwa ajili ya kuumiza jamii yako? Na pale utakapoitumia kwa ajili ya kuumiza aidha majirani zako, ndugu zako, watu wako wa karibu, au hata watu wako ambao, au watu ambao sio wa karibu, watakufuata. They will get back to you. Na wakikufuata, kukuwa na roho ngumu ndio kuwa na nguvu. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na roho ngumu lakini usiwe na nguvu. Kwa hiyo kama una roho ngumu na huna nguvu utapigwa. I'm telling you, utapigwa. Boko mbaobe. Eh? Tusiongee sana, tumeshaongea sana. Saa 1 na dakika 20 nafikiri zimetosha sana siku ya leo. Nina imani kwamba umeburudika vya kutosha, lakini pia umeelimika. Kwa maana ndio hivyo, kuna point hapa ya kuhakikisha kwamba tunaelimika. Mimi nafuatilia taarifa za habari sana kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tujue tunasimamia wapi. Ni kweli kwamba maneno mengi ambayo nimeongea hapa yapo easy ku understand. Hata mtu usiyeweza kufuatilia sana siasa, ukisikiliza vyote ambavyo nimeviongea, utakuwa na idea ya kuelewa tunakuelekea wapi. Vita inaenda kuisha very very soon. Na endelea kufurahia rais ambaye yupo saizi. Kongo imepata rais. Kongo imepata rais kwa sababu saizi anajulikana si tu na yale manchi ambayo walikuwa hawamtambui kwamba ni rais. Yaani yale manchi ambayo walikuwa wameweka kwenye benchi pale. No. Yaani wanasema you can go now. Sio yale manchi yale. Saizi anatambuliwa na rais wa Marekani ambaye alimwambia kwamba bwana wake, wewe ni mwanaume wewe, najua unachopitia katika nchi yako. Ile kauli ile ilikuwa ni kauli kubwa sana kwa sababu Marekani ina intelijensia kubwa sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa Marekani kwenye intelijensia. Kwa alikuwa anaona michezo yote jinsi inafanyika pale. Lakini the guy aliuse smart. Na mimi nawaambia tena, nadhibitisha waziwazi na narudia kauli yangu kwamba haikuwa akili yake Felix Tshisekedi hiyo. Ni akili ya Vieux God. Vieux God. Mungu Baba wa mbinguni. Ndio alimshukia Felix Tshisekedi akamwambia, sikiliza kijana wangu, tembea njia kwa sababu wananchi wako kuwa salama. Na tunaenda kuwa salama very very soon. Very very soon. So nisiongee sana. Lakini kama vile jinsi mnavyojua, haiishi mpaka iishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiria ivuje ili tuone wapi panapovuja. Naitwa Boss Elvis, the president of upcoming star. Mweneji pa aka Loba HM Shimakoto Captain Dio Pat. Mrega wasili 600,000 volt Mr. Wanted. Yaani kikiwasha waga na kiwasha kama hiki. Na baada ya pale nataka sasa tukutane pia kwenye vipindi vinavyofuatia hivi kwamba tukutane na wachambuzi wetu. Maanake kuna my brother mchambuzi wa siasa ambaye leo tulikuwa tunatakiwa kufanya kipindi pia, lakini ndio hivyo mambo kidogo, schedule zimetofautiana tofautiana kidogo. So katika vipindi vinavyofuatia inabidi sasa niwapatie nafasi pia wachambuzi wetu wa Red Pro Media nao pia waongee yale walionayo moyoni. Endelea kufuatilia Red Pro Media, please subscribe kama unafurahiwa na vitu vizuri kama hivi. Why you subscribe lakini why kweli? Asante.